Nimesema leo, hebu sema leo, tunataka kusimama kama kanisa kuonyesha msimamo wetu. Kwa hiyo leo tunasimama kwa niaba ya makanisa ya Agano la Ukombozi nchini. Nasimama kusema kwamba msimamo wetu ni nini, tunajua nini, tunafahamu nini, ushoga ni nini, nini chanzo chake kimwili, nini chanzo chake kiroho, na ni nini kifanyike. Kwani ushoga ni nini? Kwa ujumla inaonekana neno hili ushoga ni neno lililozoeleka. Na si ajabu nimesikia hasa sana wanawake wanaitana shoga yangu, we shoga yangu. Sasa hata sielewi kama wanaelewa kuwa shoga ni nini. Ukishasikia kwamba hata kuna baadhi ya watu wetu wanaitana shoga, we shoga, ujue watu hawajui ushoga ni nini. Na mimi nilikuwa nafikiri wewe unayefahamu ushoga ni nini, usione kama tunakuchosha tunapotaka tuzungumuze ushoga ni nini. Ni kwa sababu kuna watu hawafahamu ushoga ni kitu gani. Kwa hiyo si mambo ya kiroho, lakini ushoga inaaminiwa na inaeleweka ni ndoa. Kwanza hata tukiita ndoa ni kama tunadhalilisha jina lenyewe. Yaani tukisema ushoga ni ndoa ya jinsia moja ni kama tunadhalilisha ndoa. Ushoga si ndoa. Ushoga ni wanaume wawili ambao kati yao wanaamua kuchaguana. Kati yao mmoja anajifanya mwanamke na mwingine anakuwa mwanaume, na kwa hivyo wanafanya mapenzi kinyume cha maumbile. Hawa ndio wanaitwa mashoga. Kwa hiyo kuanzia leo watu, na hasa nimesema na hasa wanawake waliozoea kuitana kama ni aina ya majina ya urafiki, shoga yangu, nikwambie kuanzia leo ukome hiyo tabia. Na kwa sababu katika msako unaoendelea, kwa sababu msako wa ushoga si utaenda kiroho tu, utaenda hata kimwili. Sasa ndo wanakukuta mwanangu, unaambia shoga yangu, kama ulivyokuwa umezoea, unadhani ni jina la urafiki. Ushoga. Ndio maana ushoga kwa jina lingine ambalo limejificha unaitwa usenge. Ukisikia mtu anakwambia msenge wewe, maana yake anakwambia wewe ni shoga. Msenge ni mtu mwanaume ama mwanamke anayeingiliwa kinyume cha maumbile. Sema ameni Tanzania. Pigie Bwana kelele za shangwe kama unanisikiliza vizuri. Kwa hiyo jambo lolote, tendo lolote linalohisiwa kuwa la ndoa linafanywa kinyume cha maumbile, iwe kwa mwanamume kwenda kwa mwanaume, unaitwa ushoga. Lakini inapoonekana mwanaume anamwingilia mwanamke kinyume cha maumbile, kwanza huko ndo linazaliwa neno lingine, unyanyasaji wa kijinsia. Na mimi niwaombe wasikilizaji wangu mnaonisikiliza na kunifuatilia, lakini kanisani hapa, kwamba isionekane ninapoongea maneno haya yanakuwa kama nimeshindwa kuwastai kwa sababu mna watoto wenu. Lakini tukubaliane kwamba hata hawa watoto tunaodhani tusiseme mambo mazito mbele yao ndio wanaofanya hayo pia. Sasa hakuna haja ya kumung'unya maneno, ni vyema tukalisema hili jambo katika uwazi na tukasema chanzo chake ni nini, na tushauri Watu wenyewe, lakini serikali yenyewe inayoendelea kutaka kupambana na ushoga. Ashukuriwe Mungu. Wakati nilipofanya maombi na nikawaomba waombaji wa wiki hii wanisaidie kuomba Mungu ili anijalie kupata mafunuo makubwa yanayolingana na tatizo lenyewe, hatimaye Bwana akanipa neema ya kuyajua haya yote kwa undani. Na kabla sijaendelea kuleta haya yote, huo ulikuwa ni utangulizi, lakini niseme kwamba ninapoelekea kutaka kuzungumza swala la ushoga wenyewe unatokana na nini, chanzo chake kimwili, kiroho ni nini, nini kifanyike, nitangulie kusema maneno haya kwamba pekee nipende kuishukuru serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya watendaji wake. Hapo ndo nataka niweke koma kwanza. Ninaposema baadhi, nina maana sana, sio kama mtu aliyekurupuka. Nimesema naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya watendaji wake wa serikali kwa juhudi kubwa ambazo wanazifanya ili kupambana na ushoga. Mimi nawashukuru na ninawapongeza, na nimesema nimemshukuru rais pamoja na baadhi ya watendaji. Haleluya, haleluya. Nadhani hapo kwa kuwa naongea na watu wa kiroho, si tu wa hapa kanisani, na wale wanaofuatilia matangazo haya na mahubiri haya wananielewa kwa nini nimetumia neno baadhi. Maana yake ni kwamba ni kwa sababu baadhi ya watendaji waliomo serikalini, tunapofafanua hili neno, watajikuta wao ni wahusika wanaochochea kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mambo haya yanaendelea. Sawa, niseme hivi, hebu tujadili jambo hili ambalo linahusishwa na vitu kama vitatu. Unaposema ushoga, hauwezi kusema ushoga tu, unasema vitu kama vitatu kama sio vinne. Jambo la kwanza unausema ushoga wenyewe, lakini unausema usagaji. Usagaji ni nini? Usagaji ni wanawake wawili wanaokutana kana kwamba wanafanya tendo la ndoa, lakini sivyo. Kwa hiyo linatumika neno usagaji. Lakini ukishasema usagaji, hautaliacha neno linaitwa ulawiti. Hautaacha. Kuna kitu kinaitwa ulawiti. Sasa ulawiti huu unafanywa na wanaume kwa wanaume, ama wanaume kuwafanyia wanawake, na mbaya zaidi watoto. Lakini ukishasema ulawiti, hautaacha ukatili wa kijinsia. Hayo mambo yote utayaona pale. Lakini ukishasema ukatili wa kijinsia, hautauacha ufisadi hapo katikati, lakini hautaacha uzinzi na uasherati kwa ujumla. Na mimi nikazie kwenye neno hili linaitwa ufisadi. Katika ufisadi, hapo ndipo mahali ambapo utalikuta neno na tafsiri ya kile nilichoita. Tumpongeze rais, lakini pamoja na baadhi ya watendakazi wake, kwa sababu kati yao wengine ndio wanaoenda na jina hili ufisadi. Na nitakwambia namna gani ufisadi ni chanzo cha ushoga.
Sema amen, amen. Sema amina tena, mtu wa Mungu. Sasa nataka tuangalie mtazamo wa mwilini, mtazamo wa kimwili kuhusu ushoga, kwamba vyanzo vyake ni nini vinavyosababisha ushoga. Katika hali ya mwili inaonekana kwanza, yani katika yale niliyoyaainisha, inaonekana uvunjifu ama kuvunjika kwa ndoa za watu wengi ni chanzo cha ushoga. Utanielewa kwa nini kuvunjika kwa ndoa zinazovunjika za watu, wanabaki wameacha watoto. Manake ili mtu afanye ushoga ama usagaji ama kulawiti, kwa vyovyote vile ni lazima awe amepitia maisha magumu katika hali ya kutaka kujinusuru ama kutafuta suluhu ya lile tatizo alilonalo. Mwisho wa siku, kama ni mtoto aliyekosa malezi kwa sababu wazazi wake wameachana, anaanza kutafuta watu wenye pesa. Anapotafuta watu wenye pesa, ndipo anakutana na mtu mmoja mwenye pesa, anasema mimi pesa ninazo, kama unaweza ukataka nikuingilie kimwili nitakupa pesa, na ninachotaka kimwili si katika uumbaji, ni kuingilie kinyume cha maumbile. Kwa kuwa mtoto huyu amekosa msaada na kwa kuwa wazazi wake wameachana na hana pa kwenda, analazimika kuingia kwenye ushoga ama anaingia katika, kuna kitu kinaitwa kulipiza kisasi. Yaani anaona kama yeye alifanyiwa ukatili, basi ngoja na yeye awafanyie wengine. Haleluya, haleluya. Nasema kidogo kidogo katika kila jambo, lakini utakuwa unanielewa kwamba hili jambo ni kama lina upana zaidi kuliko ninavyoongea. Kwa nini nayaweka haya madogo madogo? Kwa sababu ninaamini hii ni somo refu, lakini kupitia haya machache utakuwa unanielewa nina maana gani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapofikiri kupambana na ushoga, ni lazima tutafute mfumo hata wa kuangalia ni namna gani ndoa zetu zinadumu, ili sisi wenyewe isionekane tunapambana na ushoga, lakini kwa namna nyingine tunauchochea. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili, nimesema nitadokeza machache machache, lakini utakuwa unaendelea kujua kwamba okay, kumbe ndoa ikivunjika kunakuwa vitu mbalimbali na hiki na kile na kile. Lakini jambo la pili linaaminiwa kwamba ni imani za kishirikina. Ngoja nikwambie kitu. Mtu yoyote anayeamua kwenda kwa mganga ni wakati maisha yamempiga. Uongo kweli? Yaani maisha yamemsumbua, ametafuta hela hapa na pale, ameshindwa, anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Lakini kuna mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu inaonekana maisha yake baada ya kuonekana ameachwa. Kuna mtu alikuwa na mwanamke mzuri kaachwa, alikuwa na mpende sitoshi, alafu ameachwa. Akikutana na wenzao anaambia nenda kwa mganga wa kienyeji. Akienda kwa mganga wa kienyeji anamwambia nyota yako imefubaa na ndio maana mke wako amekukimbia. Cha kufanya nini mganga? Ndipo linazaliwa, nenda katafute katoto kadogo ukafanye ulawiti. Kufanya vile ni kusafisha nyota yako ambayo imekufa, na ndio maana umekimbiwa na mke. Kwa hiyo tayari ushirikina umehusika kutengeneza ama kuchochea jambo linaitwa ushoga au ulawiti. Haleluya, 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 kanisa la Mungu. Mimi nadhani ninyi ambao mko hapa mahali, kwa sababu haya mambo ninayoyafafanua ni kama yanaleta majibu ya moja kwa moja.
Chonde chonde. Ila kama kati yenu ni mojawapo wanaopanga kuachana, sasa nimewachana live leo kucha nikiwa jua limewaka, kwamba tusipambane na ushoga ikiwa ushoga unaonekana unatengenezwa na sisi wenyewe katika vyanzo ambavyo vinaonekana vimejificha. Haleluya, haleluya. Sasa kwani hakuna watendaji wa serikali ambao wameacha wake zao, wametelekeza? Hawapo. Hawapo. Na kama wapo, wamekosaje kuwa wahusika wa jambo hili? Manake wamo. Mimi niseme jambo hili. Serikali kwa sababu imeamua kudhani viongozi wa kiroho wanaweza wakasaidia aidha kufundisha au kukemea masuala ya ushoga na ndoa za jinsia moja, wakubaliane pia yale yanayoonekana yanawahusu moja kwa moja. Kila mmoja ajitafute mwenyewe, yeye ni wapi, ni chanzo cha jambo hili, na kwa namna hiyo ndipo tutakapofaulu kutokomeza hiki ambacho tunaona ni kama kinataka kutuletea laana. Nakimbia kimbia kidogo kwa sababu ya muda, lakini nimegusa jambo moja pale katikati tunapoongea kwamba sababu nyingine inaonekana ni watu wanaofanya ushoga ama ulawiti ama unyanyasaji ili jambo linatokana na kulipiza kisasi. Yaani kuna mtoto alishawahi kufanyiwa hivyo mara kadhaa, sasa naye anaanza kutafuta mtoto mwenzie ama mtu mzima mwenzie kwa sababu aliwahi kufanyiwa. Kwa hiyo chanzo chake katika masuala ya kimwili, chanzo kingine ni kutaka kulipiza kisasi. Sasa swali la kujiuliza tu, kwani huyu unayemfanyia ndiye aliyekufanyia? Mbona sio mwenyewe? Unapoenda kwa mtoto wa mtu mwingine, kwani ndiye aliyekufanyia hata kama ni yeye? Lakini chanzo kimwili kinaonekana watu wanafanya mambo haya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Lakini jambo la nne, jambo hili linatokana na baadhi ya watu kuwanyanyasa watu wasio na maisha salama, wasio na maisha ya uhakika. Yaani kuna mtoto mmoja amefiwa kwa mfano, hana wazazi. Sasa anataka aende mahali aombe hifadhi kwa mtu fulani. Huyu mtu anaanza kumnyanyasa. Wakati anapoanza kunyanyaswa huyu kijana mwanaume ama binti, anaamua kutoka kwenye ile familia ambayo alitaka kwenda kuhifadhiwa. Sasa anapoona hata pale alipotaka kuhifadhiwa panaso, lakini baadaye ndipo vijana hawa ama watu hawa wanaamua kujiingiza kuvuta ama kutumia madawa ya kulevya. Wakishatumbukia hapo kutumia madawa ya kulevya, sasa elewa, ukishasema neno kulevya, manake mtu aliyeelewa, manake chochote atakachokifanya kitakuwa ni chini ya nini? Ya kiwango, kwa sababu si yeye bali ni yule, ni ile pombe ambayo iko kwenye kichwa, ni yale madawa ya kulevya yaliyombadilisha moyo, ndiyo yanayoamua afanye nini. Kwa hiyo katika yote ambayo nimeyaelezea hapa juu, yanapokuja kuzaa unyanyasaji, baadaye yanazalisha hii tunaita kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu yeyote anayetumia madawa ya kulevya anaamini kwamba anapotumia madawa ya kulevya ni kama anajiliwaza akili yake asiwaze mambo mengine. Sasa kwa kuwa anakuwa amelewa, na ndipo anakutana na hawa sasa wabakaji, anakutana na hawa walawiti, anakutana sasa na ile roho ya kuamua kufanya mambo ambayo katika ubinadamu hayakubaliki. Kiroho, Biblia yetu ituongoze. Biblia yetu ituongoze. Yakobo 1:13 na wa 15. Naomba tusome pale kwa vituo na tuone nini chanzo cha ushoga, chanzo cha usagaji kwa mujibu wa Biblia. Kuna wakati tunaposoma hili neno utaona kama haviendani, lakini naomba utulie tu, utaelewa hiki ni nini. Karibu Yakobo 1:13.
Kitabu cha Yakobo 1:13.
Ndio
Biblia inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Biblia inasema mtu anapojaribiwa, yaani kwa mfano dunia inaonekana imeingia kwenye jaribu, lakini inaonekana hili jaribu kila mmoja anatafuta mfumo wa namna gani anatoka. Sasa Mungu anasema mtu Jaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, lakini asemaje?
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
lakini hata yeye Mungu hajawahi kumjaribu mtu. Tuendelee mpaka 15.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Lakini kila mmoja, hapo ndipo naomba dunia na mtu anayesikiliza saa hii, kila anayejaribiwa anajaribiwa cha kwanza na tamaa yake mwenyewe, wala hahitaji kuhamishia jambo hilo kwa mtu mwingine. Kuna kitu kinaitwa tamaa, ndiyo ambayo ni chanzo cha majaribu yote unayoyajua katika dunia hii. Ndiyo,
huku akivutwa na kudanganywa.
na ile tamaa ndiyo inayofanya kazi. Jamani, hivi neno kuvuta lina maana gani? Maana yake upende, upende, usipende, ile tamaa iliyo ndani yako ndiyo inayoanza kukuvuta. Kwa hiyo unaenda usikotaka. Na ndio maana tunukuu maneno haya ya wengine waliosema kwamba sisi kama wachungaji na watu wengine wenye uelewa kuhusu Mungu hatuwachukii mashoga, ila tunauchukia ushoga. Na ndio maana neno letu linatuweka wazi, linasema mtu yoyote mwenye tamaa si yeye anayeamua, ila ile tamaa iliyo ndani yake inamvuta kwenda kufanya lile jambo ambalo pengine hata yeye hataki kufanya. Tuendelee mbele kidogo.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi.
Sasa ile tamaa sasa iliyo ndani ya mtu inayomvuta, Biblia inatueleza kumbe tamaa ni kitu kilicho hai mpaka kinatoa ujauzito. Kanisa, tuko hapa? Yaani tamaa sio kiumbe fulani asiye na akili. Tamaa ni roho ambayo anasema inakuwa taratibu kwenye moyo wa mtu, na ile tamaa ikisha kukomaa,
Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
tamaa ikishachukua mimba, sasa ndio inazaa kitu kinaitwa nini? Hebu sema dhambi. Mwambie jirani yako tunautafuta ushoga, nini chimbuko lake? Haleluya, haleluya. Kwa sababu haiwezekani kugombana na kitu usichokijua. Kama tutasema tumetaka kuungana ili tupambane na ushoga, lazima tujue ushoga ni nini, tujue chanzo chake ni nini, kinachoeleweka kiroho na kimwili, na ndipo tunaweza kama inawezekana. Tamaa ikisha kukomaa, tamaa inazaa nini? Ikishachukua mimba inazaa dhambi. Lakini
na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
fika. Haleluya. Haleluya, unayenisikiliza. Tamaa ikishachukua mimba inazaa dhambi. Lakini na dhambi na yenyewe ikitungisha mimba, kinachotokea mauti. Sikiliza. Sasa tamaa kwa sababu inakuwa imekaa kwenye mwili, cha kwanza inauwasha mwili kuwa na tamaa iliyopitiliza. Ndio maana kupitia hapo ndipo panapozaliwa, nimesema panazaliwa uzinzi, uasherati na kila kitu na matendo yote maovu. Tamaa inaupa mwili kutokuridhika, kutokutosheka. Nilikuwa naongea na watu fulani majuzi, nikasema Biblia imesema kuna wakati kuna tamaa inaitwa tamaa ya macho. Tamaa ya macho ni nini? Yaani imeondoka tamaa ya mwili, imebaki ya macho. Ya macho kivipi? Mtu amekula chakula ameshiba kabisa mpaka tumbo linataka kupasuka, lakini macho yanaona chakula kingine kizuri.
Macho anaambia wewe, ungekula kidogo na hapa. Unaonaje ungekula na hapa? Lakini tumbo linagoma. Ndio maana Mungu kwa aina aliyemuumba mwanamke alimpa mwanamke uwezo mmoja tu wa kuitimiliza tamaa ya mwanaume, hata angeonekana na nguvu kiasi gani za kiume, lakini mwanamke huyu mmoja, ila tamaa ya macho ndio inaona na yule inaona yaani tamaa imeisha kabisa, mwili hauna kitu, ila kwa sababu tamaa ya macho ipo ndio unaonaje ungegusa na yule, unaonaje na yule, unaonaje na yule. Mwisho wa siku hata kinachomtoka mtu huyo ndani si tamaa ile, mwisho wa siku ni kifo tu. Pigia Yesu kelele za shangwe kwa kuwa tunaenda kuipata dawa. Sema amen, amen. Hebu sema tunasimama kinyume na roho ya ushoga, lakini tunataka tujue chimbuko lake. Pigia Yesu kelele za shangwe la roho. Hatutakubaliana kupambana na kitu ambacho hatukijui. Ukishasema tamaa, kwa nini tamaa ni chanzo cha ushoga? Kwa sababu tamaa ziko nyingi. Ukishasema tamaa, hausemi tu tamaa ya wanawake. Unaanza kusema kuna tamaa inaitwa tamaa ya kupanda cheo. Yaani unatamani ungekuwa mbunge, unatamani ungekuwa diwani, unatamani ungekuwa na kanisa kubwa. Hata hujafanya maombi, haufanyi hata maombi, lakini iko tamaa ndani yako. Nataka uone namna ambavyo tamaa imekuwa sababu ya ushoga, imekuwa sababu ya usagaji, tamaa imekuwa sababu ya ulawiti. Sasa kuna mtu anatamani kupanda cheo, ndio tunarudi pale pale, anaenda huko tunaita kwa waganga wa kienyeji. Anaenda huyu kwa mganga wa kienyeji, nataka kupanda cheo. Mganga anamwambia kazi yako ni moja tu, tafuta kitoto kidogo. Tayari tamaa ile ya kupanda cheo imezalisha kulawiti. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko serikalini mpaka amekalia kiti, lakini anajua alipita hapo na leo anaitwa mheshimiwa nani, lakini kumbe chanzo chake alifanya ulawiti ingawaje kwa siri. Hebu sema kila kilicho sirini kwa mamlaka ya damu ya Yesu aliye hai tunakiweka peupe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani tunaposema tupambanie kuifunga ama kuifukuza roho ya ushoga, ni lazima tuwakute wahusika, tuone watu wanaopanga njama. Tena hatuombi maombi ya kwamba eti akafanye hivyo alafu akamatwe kabla hajafanya. Mipango yake ikawe peupe na akaonekane kimuujiza. Unajua kuna mambo hayawezekani kibinadamu, lakini kimuujiza Bwana akiamua kutenda anaweza katenda kimuujiza, huyo mtu akajulikana kimuujiza. Lakini tamaa ya nini? Mtu anataka kujenga nyumba nzuri, ameambiwa kufanya kazi hataki, anaamua aende kwa mganga wa kienyeji. Ndipo roho mambo ya kishirikina ndiko yanakozaliwa sana. Mimi Bwana nataka unipe jina, nataka niwe nani, sijui nani, nijenge nyumba nzuri. Tunarudi kule kule. Shetani hajawahi kuwa na kitu, ila anafanya udanganyifu, anarudisha kule kule. Unataka kuwa na nyumba nzuri, unataka kununua gari nzuri kuliko wengine, unataka kuwa mtu maarufu, unataka kuwa na fedha kuliko wengine. Je, unataka kuwa na kibali? Hapo katikati tumekuja tumelia kilio cha hao wenzetu tunaita nani nini? Albino. Tumekuja tumelia kilio, na kuna jambo moja la ajabu. Kuna mtu aliwahi kuuliza, mbona ni kama matukio haya yanazidi sana kipindi tunapoelekea uchaguzi? Wengi wakataka kuhusisha kwamba basi inawezekana ni kweli kuna baadhi wanapotaka kupanda vyeo wanadhani ama wameambiwa ni kama viungo vya albino ni kama ni sehemu ya kung'arisha Lakini wote huu ni upuuzi ambao unafanywa na watu tunawaita wapotoshaji, wapiga ramli chonganishi, waganga wa kienyeji na watu wengine wa namna hiyo. Wengine wanaanza kufa, tunapoteza ndugu zetu hao kwa sababu ya vitu kama hivi. Kama haya yote yanaonekana yamekuwa sababu ya ushoga na usagaji na ulawiti, na sisi tunapokaa katika nyumba za ibada tumeambiwa tuseme habari hizi, lakini tufafanue nini, namna gani tunaweza kushinda. Ndio maana tumesimama leo. Sema amen, amen. Biblia yetu katika zile dhambi ama matokeo ya tamaa yanayojumuishwa kwenye kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Sijasema tusome, endelea kunisikiliza. Inaonekana ufisadi ni mojawapo ya vitu vinavyotokana na tamaa. Maana ameorodhesha pale matendo ya mwili ni dhahiri. Aliposema sema mambo mengine, amekuja kusema ufisadi. Na tumesema ufisadi ni mtu anayejilimbikizia mali za umma ama za kikundi ama za taasisi kwa maslahi yake binafsi. Sasa ukishasema ufisadi, maana unakutana na jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na baadhi ya watendaji wanavyolia mara zote na serikali ya Tanzania kwa sababu ya baadhi ya watendaji wasio waaminifu ambao wametumia vibaya fedha za serikali, wamezipoteza na wamejilimbikizia. Sasa ngoja nikwambie kitu, kama kuna fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya miradi ya barabara kwa mfano, zimetolewa kwa ajili ya afya, alafu zimekwapuliwa na mafisadi, fedha ambazo zilielekezwa ili zilipe mishahara ya wafanyakazi wa barabara kwa mfano, mtu wa barabara ana pesa za kuwalipa wafanyakazi, mfanyakazi huyu ana mke nyumbani, ana mke nyumbani, mke anahitaji mahitaji. Sasa kwa kuwa hawezi kutoa fedha na kwa kuwa hajalipwa pesa ambazo zimeliwa na mafisadi, familia ile inaingia kasoro. Na mbaya zaidi, shetani ni mtu wa picha. Kuna mwanaume anaenda kazini tena kabisa, amekosa kabisa kazi, amekosa na hajapata hela, lakini shetani anamsemesha mwanamke, hakuna we, huyu malaya tu huyu, hela alipata tu, atakuwa ametumia. Kumbe maskini hajapata hela. Hela zenyewe ndio zile ambazo kuna fisadi mmoja amejikusanyia mali ambazo zilikuwa mishahara ya watu. Hebu mwambie jirani yako, tunatafuta chimbuko la ushoga. Maana kuna mtu ni kama aelewe, anaona kama tumehama mada. Yaani Mungu ni mwaminifu, asingeniacha kiasi hicho. Sema amen, amen. Kwa hiyo huyu mfisadi huyu ambaye unaona kabisa Mheshimiwa Rais majuzi pale kama wiki tatu kama sio mwezi ameenda pale bandarini akayasema maneno ambayo yanaweza yakakuliza machozi, mpaka akaambia nyie wa Tanzania nyie, yaani hebu tufanye hivi kwamba ni kweli wewe umekuwa fisadi, ni kweli wewe umekuwa mfujaji wa pesa za serikali, yaani humuogopi hata Mungu. Mama wa watu akatumia neno hili, humuogopi hata Mungu. Yaani hata ufikirii siku ukifa utakwenda kueleza nini? Hayo yote ukumbuki. Hata uelewe wewe ukifa mali zote zimebaki, faida yako ni nini? Maana yake kwa nini? Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni mojawapo ya wapigania nchi hii ili kuona kwamba kila kinachotolewa basi kiwafikie watu katika hali ile iliyotakiwa. Lakini kwa sababu kuna watu wachache wasiokuwa waaminifu wamesababisha hela kupotea, hela kuingia katika maeneo, kuzichimbia hela na kuzikumbatia. Kuna watu wanaishi masikini ambao ilikuwa wapate fedha za Tanzania, sasa wanaishi masikini. Ule Umezalisha ushoga, umezalisha ulawiti, umezalisha ubakaji. Nimekwambia mtu anaenda kubaka kwa sababu maisha yamempiga. Ameenda kwa mjinga mmoja, amemwambia ukabake mtoto mdogo ndio utapata mali. Sasa tayari huyu kama pesa zilikuwepo, maanake angeenda kufanya nini? Maana angeenda kufanya kibarua, angepata hela. Hela zipi ambazo zimekaliwa na fisadi moja wa serikali ya Tanzania? Haleluya, haleluya. Hebu sema tunasimama kinyume na roho ya ufisadi, roho ya ufisadi ndani ya baadhi ya watu walio serikalini kwa jina la Yesu aliye hai. Ili tufikie lengo la hiki ambacho tunakitafuta, ni lazima, kama umefika wakati wa kuchomana sindano, kama zinauma tuchomane tu, lakini ukweli ubaki pale pale kwamba tunataka tuone Mungu atusaidie katika ishu ya ushoga. Sikiliza jambo moja ambalo limejificha. Wahubiri wengi kama mimi waliosimama kwenye media mbalimbali na kwenye vyombo vingine vya habari wamesisitiza sana kwamba dhambi ya ushoga ndiyo ambayo ilifanya Sodoma na Gomora kuchoma moto. Nasema ndiyo, lakini sio hiyo tu. Unajua, tusiwafanye watu walio serikalini wanaotumia vibaya madaraka na fedha za serikali wajifanye wanajificha kwenye hicho kivuli kwamba unajua ni ushoga tu. Leo tuwaambie ushoga ni kweli, ni chukizo kwa Mungu mara ngapi sijui, lakini una chanzo chake. Njoo tuipekue Sodoma. Andika kitabu cha Ezekiel hicho tukisoma. Tuipekue Sodoma ili tuone, je, Sodoma waliangamizwa kwa sababu ya ushoga tu ama ushoga ulikuwa mojawapo ya dhambi ambazo ziliichoma Sodoma? Kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 49 na 50. Twende kwa utaratibu. Tunataka tuisake dhambi ya Sodoma ili tuone kama ushoga ulikuwa ndio chanzo tu, basi tuone kwamba ni nini ambacho tunapambana nacho. Lakini tukiona viko vingine, basi tuvikusanye vyote kwa pamoja, alafu tuvishambulie kwa pamoja. Ndio
Kitabu cha Ezekieli 16
Ezekiel 16:49.
mstari wa 49.
Ndio Biblia inasema,
Biblia inasema, tazama uovu wa umbu lako,
anasema tazama uovu wa umbu lako. Maanake Mungu alikuwa anamwambia mtu mwingine kwamba aone uovu wa Sodoma.
tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu:
Ndiyo, uovu wa Sodoma ulikuwa ni huu hapa. Sikiliza, haukuwa ushoga tu, narudia tena, ni huu hapa, anataka kuweka wazi.
kiburi
Kiburi kilikuwa ni mojawapo ya dhambi ambayo Mungu aliiona na akachukizwa nayo.
na kushiba chakula
Lakini watu wa Sodoma walionekana ni watu walioshiba. Unajua, ngoja tuchomekee hapa Kiswahili ambacho kimetumika mara nyingi. Wanasema aliyeshiba hamjui. Hebu rudia hayo maneno, aliyeshiba hamjui. Sasa hao watu waliposhiba, kwanza wana kiburi, lakini wameshiba. Na kwa kuwa wameshiba, yani hawaelewani kama kuna watu wana njaa. Kama ambavyo nimesema, baadhi ya watu, baadhi ya watendaji wa serikali na watu wengine kwenye mashirika ya umma wameshiba mishahara, wameshiba fedha, yani hawajui wenye njaa kabisa. Sasa hawa walio na njaa ndio wanatafuta na kula wapi? Ndio wanakutana na jamaa moja liwakala la giza lililojaa mashetani na maroho, na shetani yule amewekeza fedha kwake, ndio inamwambia we, sura yako yenyewe hii, mbona hivi unahangaikaje wewe na sura hii hapa? Unahangaikia hivi? Unaelewa kwamba kuna chama kinaitwa 1 2 3? Sasa ndio kinaitwa hicho chama cha mashoga na wasagaji na kila kitu. Sisi huku tutakupa hela na kila kitu, kwa sababu zile fedha wamezikalia wengine ambao wameshiba, hawajui wenye njaa. Utaelewa pale mbele.
Na kufanikiwa.
Hawa watu pia walifanikiwa. Sio kama tu walikuwa na kiburi na kushiba, walifanikiwa pia kimaisha. Sikiliza kwanza. Hebu nakumbuka kule mwanzoni tulipoanzia, amesema uovu wa wale jamani huu hapa. Sasa unaelewa kwamba kumbe kiburi kile kilikuwa ndio nini? Uovu. Lakini kushiba kulikuwa nini? Kufanikiwa kulikuwa nini? Kumbe si kila aliyefanikiwa kufanikiwa kwake kuna utukufu kwa Mungu. Kuna mwingine kufanikiwa kwake ni uovu mbele za Bwana.
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake.
Hayo yote yalikuwa ndani yake, lakini pia na binti zake.
Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji.
Fike hapo baba. Hebu rudia neno hili, ufisadi. Sema tena ufisadi. Umesikia Biblia inachoongea? Hawa watu wa Sodoma na Gomora hawakuitia nguvu ya masikini na wahitaji. Maana yake walikumbatia mali, wakaitwa nini? Wakaitwa mafisadi. Kwa sababu ya hayo, pamoja na huo ushoga, Mungu akavikusanya pamoja, akasema sasa nitaipiga Sodoma na Gomora. Nimesikia watu wengi wamesema, njoo tulie, tuomboleze, tufunge. Tutaumiza matumbo bure kufunga kama hatutatangulia kusema neno la Mungu na kusema uovu wanaofanya watu na kusababisha jambo hili kutokea. Kumbe lazima tusemane kwanza, ajulikane ni nani chanzo, alafu tunapoomba tujue tunamwombea nani. Hata wengine waone na aibu ya kuomba, maana ndio wahusika. Nini cha kufanya Tanzania na jumla na dunia kwa ujumla? Twende tusome kitabu cha Galatia 5 mstari wa 16 na wa 19. Sasa huu ni ushauri wangu kwa serikali na kwa mataifa yote. Ingawaje ninaamini utasema hiki ndo hakiwezekani kabisa, lakini ndo dawa peke yake, wala hakuna namna. Mengine tutasumbuana tu bure. Tutaambiwa tukafunge milimani, sawa. Tutaambiwa tuwahubirie Wakristo, sawa. Tutaambiwa tuitishe mikutano, sawa. Lakini tuwaambie nini? Sikiliza maelekezo ya Biblia. Anasema
Wagalatia 5 mstari wa 16 na 19 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
neno hili ndilo neno la kinabii ambalo Bwana alikusudia niongee na watu wake, kwamba kwa sababu tumeona chanzo cha ushoga na usagaji na ulawiti na kila kitu, chanzo chake ni tamaa. Hebu sema tamaa. Sema tena tamaa. Sasa kwa sababu ni tamaa, anaandika Mtume Paulo anasema, nasema enendeni kwa Roho. Unajua neno wala, neno hili wala, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamutatimiza tamaa za mwili. Yaani taifa ili liepukane na ushoga na dhambi nyinginezo hapo ndani, ni lazima likubali kuenenda kwa Roho. Nje na hapo hakuna kamanda atakayopinga ushoga na akauweza. Haleluya, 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 kanisa la Bwana. Unajua uzuri wa neno la Mungu huwa haliangalii linasema mbele ya nani, ila neno la Mungu, Mungu anaelewa, yeye ni boss anayesema mbele ya watu wake. Akamwambia Paulo, waambie watu, nasema enendeni kwa Roho, wala hamtaweza kutimiza mapenzi ya mwili, hamtaweza kutimiza tamaa za mwili. Tukiwa na waombaji siku moja, Nikawaambia ili ujue jambo la rohoni huwezi kugombana nalo kimwili. Sisi wenyewe tuna ndugu zetu. Serikali ilipotangaza viroba mwisho kwenye nchi, madawa ya kulevya na kila kitu, lakini kwa sababu ile ni roho, mtu anaamua, anaenda ananunua kiroba, anaweka kwenye chupa ya kawaida, anakung'uta kwenda kwenye tumbo. Alichokifanya, anaikimbia serikali. Na unapoweza kuona ajabu, yaani ni pale ambapo naambiwa kuna vinywaji vikali ambavyo hata vikigusa mdomo, mdomo unababuka. Lakini vijana walio na roho ya giza ile ambayo tunaitafuta, anaamua panue mdomo kabisa ili eti kile kiroba ama ile pombe iende moja kwa moja kwenye koo lake. Yaani asiumize mdomo, lakini mapafu na maini huko yatajuana na hiyo pombe huko. Lakini serikali imefanya kazi yake, ila roho ya giza hii, tamaa ya mwili hii ambayo chanzo chake ni Ibilisi, ili kuweza lazima taifa liende kwa roho. Tumesema taifa ili lishinde ushoga lazima likubali kwenda kwa roho. Maana tumegundua ushoga chanzo chake ni tamaa, na kama chanzo chake ni tamaa, tumeambiwa hapa kwa namna yoyote hatutaweza kushinda tamaa ya mwili inayowafanya watu wasagane ama wawe mashoga. Ni lazima tukubali kwenda kwa roho. Hata mtu mwingine ananiambia, we baba wewe, roho ni nini? Wewe unaongea na mataifa, watu wengine hawasali. Hasa wasali ndio wataelewa kwamba kumbe wanachopambana nacho hawakiwezi. Wanamhitaji Mungu ambaye ndani yake ana uwezo wa kurekebisha haya tunayosema. Anasema
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
sababu za kutokuishinda tamaa, tusipoenda kiroho, mwili hauwezi kushindana na hiyo tamaa, kwa sababu roho na mwili vinapingana. Roho inataka kuwa safi, mwili unataka uchafu.
na roho kushindana na mwili.
Sawa?
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Fika. Hatuwezi kufanya tunayotaka. Sisi tunataka ushoga na usagaji na kila kitu viondoke, lakini anasema kama hatutaenda kwa roho hatutaweza kushinda. Warumi, tumalizie kitabu hichi alafu tutakwenda kuomba. Warumi 7 mstari wa 14 na 23.
Kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14.
Ndiyo
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Paulo akawa anaongea, tunafahamu torati chanzo chake ni ya rohoni.
bali mimi ni mtu wa mwilini,
Paulo akasema mimi ni mtu wa mwilini tu kama tulivyo sisi na Watanzania wengine na dunia.
nimeuzwa chini ya dhambi.
Paulo akasema kilichotufanya sisi tumeuzwa chini ya dhambi, yaani ni watumwa. Ndiyo.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukilalo ndilo ninalolitenda.
Ndiyo. Kwa hiyo kinachotokea, mtu yoyote aliyeuzwa na dhambi, lile analolitaka silo analolifanya, lakini lile analolichukia anajikuta ndo amefanya. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mteja aliyenunuliwa tayari, dhambi inammiliki. Kwa hiyo hawezi kuamua afanye nini, bali kinachoamua ndani yake ni ile dhambi iliyo ndani yake.
Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayeyatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Sawa? Ndiyo.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, Yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Biblia imeonyesha kuna mtu anataka kabisa asiwe shoga, anataka, lakini kwa kuwa ndani yake iko tamaa, na ile tamaa imechukua mimba na imeshazaa dhambi, dhambi na yenyewe inataka kuleta matokeo, na matokeo ya dhambi tumesema ni mauti. Leo wanakuambia, yani ili uone dhambi ilivyo mbaya, mashoga wanatembea na nepi. Wanatembea na nepi kwa nini? Kwa sababu walishaharibiwa. Haja yao kubwa imeharibiwa. Sasa hakuna hata breki ya kuzuia uchafu ambao unatoka. Kwa hiyo anatakiwa kujifunga nepi kama mtoto. Dhambi inatesa Watanzania. Dhambi inatesa. Na tukisema tutaepuka kusema chanzo cha ushoga, tusemage tu tunamaliza ushoga, tunakataa ushoga. Yaani ni kama mtu anayepigana ngumi alafu anapiga hewa. Haina maana. Paulo anaongea, nataka kutenda vema lakini nashindwa, kwa sababu si mimi ila dhambi iliyo ndani yangu inaamua. Ni kweli mtu anaelewa ushoga athari zake ni nini, kulawiti watoto athari zake ni nini, watoto wanakuwa wameharibiwa, hao wanaume wenzangu hao wanakuwa wameharibiwa, lakini adha wanaokutana nao ikiwa ni pamoja na kujifunga nepi kila siku, hawaoni kama ni shida, kwa kuwa si wao wanataka, lakini dhambi ile ambayo chanzo chake ni tamaa, tamaa ambayo imechukua mimba, imezaa dhambi, dhambi inawaelekeza sasa kwenda kwenye mauti. Sababu tayari kwa sehemu tumeshayaona haya. Kumbe tumefahamu kila anayefanya mambo haya, especially inaonekana hapendi, lakini dhambi inamshurutisha kufanya. Na sisi walokole, sisi ni jeshi la akiba la rohoni ambalo linapambana na vitu ambavyo serikali haiwezi kupambana navyo. Serikali inapoona matokeo ya uharibifu, lakini kiroho tunaona vyanzo vya uharibifu. Kwa mfano, mojawapo ya shida inayoonekana ni unyanyasaji. Mtu anaanza kunyanyasa watu, si huyo ana roho ya shetani? Na kama ana roho ya shetani, huyu huwezi kumshinikiza kwamba ni lazima unakaa na watu waliokata tamaa, wanaoishi mazingira magumu, lazima. Huwezi kusema lazima. Unatakiwa uipinge roho ya giza ambayo inaelewa huyu mtoto akinyanyaswa atakimbilia kwenye makundi hatari. Basi tuitafute hii roho. Na kwa sababu nia yetu tunalipenda taifa letu na watu wake, tunatamani tuombe mbele za Mungu. Hai wewe Jehova, naomba rehema machoni pako, naomba rehema, naomba rehema machoni, naomba rehema juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Tunaamini tumeomba kwa Bwana na Bwana amekwenda kutusikia. Tunataka tutumie mamlaka, maana amesema amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, anayezuia upanga wake usimwage damu. Kwa kuwa hii roho ya giza tumeibaini ndani ya watu na wengine inawaingia hata wasipopenda. Tunataka tutumie mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hebu jifunge sawa sawa katika hali ya imani, katika hali ya imani. Hebu Mungu, nimesimama katika zamu yangu, zamu yangu ile ulionipatia, nisimame kwa niaba yako, nami kwa jina lako nasimama kinyume na kila roho ya giza, roho ya ushoga, roho ya usagaji, roho ya ulawiti, roho ya unyanyasaji wa kijinsia, roho ya ubakaji ndani ya watu, ndani ya watu, ndani ya wanaume, ndani ya wanawake, ndani ya watoto, ndani ya mabinti, ndani ya wanaume. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Somo la leo mimi nimeelewa juu ya ushoga. Ushoga una athari nyingi kwenye jamii na hata katika dunia nzima. Maana ushoga una athari watoto wetu. Watoto wetu wanashindwa kukua na kuwa na uelewa ambao unampendeza Mungu, maana kila wanapokaa wanatafakari kwamba mambo aliyotendewa sio mambo mazuri. Na ndio maana tumejifunza leo kwamba wapo viongozi ambao wanakwenda kwa waganga kwamba wapate vyeo, ili kwamba wapate maisha mazuri, ili kwamba wapate mambo ya kwao wajinufaishe wao. Kumbe tuna kila sababu ya kuambia serikali kwamba serikali ifundishe mashuleni, ifundishe kila mahali penye mkusanyiko wa watoto kwamba ushoga ni mbaya, kwamba ushoga unamtoa mtu katika uelewa wa kimungu hata wa kidunia tu, kwa sababu mtu anakuwa katika mawazo yake anawaza mambo yasiyofaa. Mtu wakati wa kukaa kutafakari mambo ya elimu anatafakari ushoga.
Kwa leo tumejifunza kwa habari ya chimbuko au vyanzo vya ushoga, usagaji, ubakaji na ulawiti. Tumejifunza mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu wetu amezungumzia habari ya ushoga kwamba kuna vyanzo vya ushoga ambao chanzo cha kwanza ni kwa habari ya kimwili na kwa habari ya kiroho. Sisi tumeshajifunza tayari habari ya ushoga. Kwa sasa ninapoenda huko nje sasa nina uwezo wa kumuelezea mtu kwamba kumbe unaweza ukawa unagombana habari ya kuzuia ushoga pasipo kuangalia chimbuko lake. Kwa hiyo kumbe sasa mwisho wa siku nitashauri watu kwamba ili uweze kuzuia ushoga lazima kwanza uangalie sababu ambazo zinasababisha ushoga, ndipo inakuwa ni rahisi kuweza kutokomeza na kuweza kufuta kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.